Mpira wa zamani ulikuwa ni mzuri na watu walikuwa wanaupenda na watu wanakwenda uwanjani. Mpira wa sasa bado watu wanapenda, lakini timu zetu kama hazifanyi sana vizuri, hazifiki mbali, licha ya zamani pia watu wakufika mbali, lakini mpira ulikuwa na msisimko sana Mbwiga.
Wao wanajidanganya kwamba sijui kuna mfumo mpya. Mfumo wa uchezaji, kinachotakiwa nyavu zitingishike.
Ndio.
Umeelewa bwana?
Magoli yaingie.
Magoli yaingie. Kwa hiyo mchezaji mnaweza mkacheza kama timu, lakini kuna mchezaji mmoja mmoja akawa na uwezo binafsi. Na Yanga aliyokuwepo Tabu Mangala Tabu na Yanga sasa hivi huwezi kufananisha.
Ndio. Na una vitu vyako unapiga wakati fulani, una mavazi yako fulani hivi ya Kinyamwezi. Na siku hizi umeacha pia ama?
Sasa anapiga kama kawaida. Sasa mimi si unajua mtu wa vidudu.
Ndio.
Alafu vile vitu unaofikia navipata wapi? Vile nikienda kenda sana mikoa kama vile Shinyanga kule sehemu moja panaitwa Bize Mama. Swali zangu mimi nanunua shilingi 1500, 2000. Lakini sasa nikija kuzipiga
Si mchezo. Zinaonekana zimetoka.
zile sipeko sibuga wale Wasukuma hawazijui zile, mimi nikaenda kule. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Masolwa.
Ndio.
Winga hatari ya timu moja ya Latisi Shinyanga. Bwana Shaitani ndo na Deus Pamba ndo ananunuliaga zile, afu ananitumia kwenye basi, tunatumia hela yao. Mage lazima mimi old school. Sasa utakwenda kuzivaa hizi kama nguo anazovaa mwanangu Diamond, mimi siziwezi. Jojo, jojo sijui jojo lile, jojo lile pekos kubwa sana ile siliwezi. Mimi zangu nakula tina ball zile, yani pekos.
Hilo liwezi.
Maana kuna bugaluga alafu kuna pekos.
Pecos.
Pekos zile. Nikizipiga zile sasa pale kama zinapigwa zile rumba zile na nikiwa na mudi.
Siku ukiwa na mudi kweli.
Sasa. Sasa unatoka nyumbani huko lugha lugha au matema tu wenyewe huna, alafu unacheza muziki unaonekana.
Bwana.
Rumba linaonekana kidogo na mipunga.
Watu wengi wanasema sana Mbwiga we ni Yanga. Ni mwanashabiki wa Yanga.
Mimi napenda mpira. Mimi Yanga Kids nimecheza pale na Yanga Kids.
Au umecheza Yanga Kids. Sasa utakuwa Yanga.
Ngoja nikueleze, kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Mimi napenda soka. Ila Engineer Hersi mimi rafiki yangu. Rafiki yangu sana. Engineer Hersi rafiki yangu.
Ndio.
Ila mimi napenda soka kwa sababu kunakumbuka kuna mechi moja Yanga walikuwa wanacheza na Azam.
Ndio.
Kamusoko alichukua ngoma akaenda upande kama wa kule tuseme jukwaa la Urusi kule mashariki kule.
Ndio.
Alipokwenda kule akakutana na mtu mmoja Erasto Nyoni Mashine, kipindi hicho yuko kwenye ubora wake.
Ndio.
Akapigwa kikoi. Mimi niko kwenye jukwaa la Yanga.
Ndio.
Nikaambia bongeze. Wale Yanga walinitizama. Nikaona hapa kipindi cha pili nikaama jukwaa nikaenda kukaa Simba kule. Unaona bwana? Lakini kuna kumbuka kuna siku moja vile vile nilienda kuiangalia mechi ya Simba na Yanga. Marehemu Asmani Mgaya ilikuja ngoma kaiua kwenye kifua, alafu akatingisha bodi ile, alafu akaambia watu wapite kwenye mashimo namna hiyo, kipindi hicho anatoka labuni. Nikamwambia funga oh, wapolini. Niko jukwaa la Simba. Nikataka nipigwe. Kwa hiyo mimi napenda ule mchezo.
Ndio.
Yaani sasa wewe shehe unataka kwenda peponi alafu toto lako jizi. Askari wakija unawaambia yumo ndani. Napata mama yake atakasirika, lakini ukweli ndio unabaki kwa hivyo.
Ndio. Ukweli ndio unabaki ukweli. Wewe unapenda mpira.
Mimi napenda mpira. Ila
Ndio.
kwa sasa hivi timu yoyote inayofanya vizuri, mimi bwana mshabiki wa hiyo timu.
Ndio.
Ndio maana anasemaga mimi Tata Sakli. Kama ukikwala kule rafiki yangu, marafiki zangu wengi tu. Kama vile bwana engineer wengi tu.
Ni wengi.
Sunderland vile marafiki zangu wengi vile. Kama Suleiman Matola Veroni rafiki yangu vile vile.
Ndio.
Wengi.
Uandishi wa habari huu bwana, na kutangaza tu kusherehesha watu, nasikia umepanda ndege kupitia tu hii kazi pia.
Ndege si wanakwenda hata watu waliopiga makelele juzi si wamekwenda kupanda ndege. Ndege unapanda kutokana na kazi zako.
Ndio.
Kazi zako zikiwa nzuri, watu wengi.
Wewe umeenda mpaka Madrid bwana, Barcelona, sijui wapi huko.
Sasa si kazi ukifanya vizuri, kazi ukifanya vizuri watu wanakuona. Umeona bwana? Kwanza kupata bahati ya kufanya kazi vituo hivi vya habari, na maana kwamba watu wanakubali kazi yako. Sio kama watu wanakuchukua wewe sijui kwa sababu una sura nzuri au sijui nini.
Unakubali kazi.
Kazi yako ndio inakusababisha.
Lakini nasikia Kiingereza kilikusumbua sana ukawakuta ma legend huko.
Kiingereza mimi siwezi, mimi ukiniambia Kizaramo kinakushinda, mimi ndio naweza, kwa sababu Kiingereza mimi sio lugha yangu. Au sio bwana?
Ndio.
Na hata mbona kidogo Kiswahili kinawasumbua. Mimi Kiingereza kinanisumbua kweli. Na sasa hivi naenda English course pale kwa Simba. Kutoka huko sasa mimi safari hapa tena kila saa mimi bye.
Nasikia ulikutana na Kluivert.
Kluivert nilikutana naye. Yule bwana yule nilivaa fulana langu moja limeandikwa utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe.
Ulivaa fulana imeandikwa hivyo?
Sasa kanamuuliza bwana Edo, lile fulana vipi? Linamaanisha nini? Akanamtafsiria, lakini sasa mimi mwenyewe ndo hamna kitu. What is your name? Naambia my name Mbwiga Mbwiguke Mkola Nyani Kibwana Mkia. And you Kluivert, ambaye thank you very much. Ila ukipiga vyombo vinatoka kidogo kidogo. Ukipiga vyombo?
Vinatoka kidogo kidogo. Mpaka Tunisia ni Tunisia ama Morocco? Kwa Arabu kuna wakati nilikuona pia sijui ulienda.
Morocco nilikwenda vile vile. Nilienda kule kwenye mchezo wa volleyball. Ule mchezo sheria zake nilizijua kule kule.
Sheria zake ulizijua kule kule.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo mpaka unatoka hapa uelewi ulichokuwa unaenda kuna nini?
Naelewa, si mtu mwana michezo bwana. Mwana michezo unashindwaje kuelewa?
Ndio. Kweli. Nyumbani kwenu ni wapi Mbwiga? Kuna watu hawajui.
Mimi nyumbani Msanga kwa baba na kwa mama Kisiju hapo kwa Mnyabudu. Mimi nauli kwetu sio kama kwenu nyewe mnasafiri na ugali. Mimi kwetu nauli buku 4 tu.
Kwenu buku 4 tu. Kumbe unaweza ukaenda na kurudi na kurudi tena.
Buku 4, buku 3. Naenda na kurudi vile na ukinuzi na kuloga. Ukitembea tena namwambia babu ule mtu bado yupo mjini hapa. Tena nipi?
Mzaramo!
Ndio mimi hapa Boni yeye dedi yeye.
Captain wa kudumu.
Kokote ninakokwenda na sasa hivi nimerudi kule captain wameniambia tena nasema Lwambano wote tuanze uchaguzi. Uchaguzi wa nini? Hakuna uchaguzi hapa. Mimi wa Muyaya kama vile rais yule wa Malawi kule anaitwa Kamuzu Banda. Yule mpaka anakufa hakuna uchaguzi.
Hamna uchaguzi.
Kwa hiyo mimi kila ninakokwenda mimi wa Muyaya. Na watu wamekubali. Kuna watu siku moja jopo lilitaka likae pale kinatupa tupa na nini, lakini sema sasa mnawachaje Mbwiga kuwa kapteni? Yaani hata zeke halali chini bwana. Mtapata pasi nzuri murwa kabisa. Mbovu wa kudumu.
Kwa hiyo pale ndio kapteni pale.
Na sasa hivi tutaweza tukatoka kwenda sehemu za Mkuranga wapi wapi kucheza cheza mechi sasa.
Tafuta mechi tukacheze Mzaramo, timu yako niwepo.
Haina shida.
Wewe si ndio unakuwa kapteni?
Utakuja Ndondo kule kuja kucheza.
Au sio? Wakuria bwana, unasema wao kazi zao ni mbili. Ipi na ipi?
Kulia.
Waku.
Jeshi, polisi, ngumi. Na kuuza mayai. Amangana kasalikile na ngoma yao ilitungu ile.
Mbuya zinasikia wasipokuja.
Ngoma yao shingo ndio kitu cha maana, yeye anaitingisha kweli kweli.
Wakuria wanakusikia lakini.
Marafiki zangu, mimi katika sehemu ambayo na enjoy hakuna kama nikienda zangu kusoma. Wale kule watu smart, ila zingua uone. Ukiwa smart, utapata smart. Mimi bwana usiniguse kabisa nikiwa Musoma. Alikuwepo baunza mmoja kule kipindi cha Fiesta alizingua.
Ndio.
Sasa siku hiyo kila nikimwambia tutoke tukatembea, ananiambia bwana mimi naomba Fiesta ishe niondoke.
Ndio.
Vipi? Ananiambia Togo nimelitia nzi. Hapo huyo mtu mkubwa kama nyumba, lakini hawa watu wadogo tukaa penseli, lakini wana shughuli nzito. Ndio maana huwezi kusikia hawa Panya Road sijui Kitunda, sijui Kitunda. Wewe Kitunda naweza kwenda Panya Road kule?
Kule hawezi.
We. Na bwana mmoja alinipa story moja hiyo kipindi niko kwenye shughuli zangu za kueneza mambo ya Ndondo Cup. Alikwenda maeneo ya Kitunda kule kumfuata bwana mmoja anaitwa Baba George. Huyo bwana tulikuwa tumekaa, yeye bwana usalama. Ananiambia bwana, hakuna kazi nzito kama unaenda kumfuata bwana Mkuli akafanya kosa. Nenda kule kamkuta yule bwana ake walitofautiana kidogo na mama watoto wake. Sasa katika kuadhibiana kidogo mama watoto alikuwa ameumia kidogo. Sasa mama watoto kitendo cha kwenda kushtaki kule na akamkuta yule bwana. Yule bwana akamkuta anatengeneza baskeli yake.
Ndio.
Nikamwambia bwana ndo baba Rozi. Nikamwambia mimi ndo baba Rozi. Sasa bwana unahitajika kuna nini? Kaambia bwana huko bwana kuna tatizo. Mama Rozi ndo kaja huko. Nikamwambia ndio Mama Rozi kaja kushtaki. Basi nisubiri naingia ndani kwenda kuvaa shati. Lakini yule bwana usalama alivyojua, unajua wale wamesomea saikolojia, akajua huyu Haendi ndani kuvaa shati huyu. Huyu anaenda kuchukua anachokitaka. Bwana kaondoka zake.
Ah, kaondoka.
Kaondoka. Bwana huyu. Aliporudi yule bwana kumkuta pale. Alichokifanya ilibidi ajipige yeye mwenyewe kwa hasira zake kwenye kichwa chake. Sasa kuna siku uko banana pale, anamkuta yule bwana na mayai, akamsimamisha, bwana vipi baba? Baba Lozi vipi? Akamwambia bwana, rafiki yangu wewe ndio ulikuja, umeona hii? Sasa basi hawa watu hawa bwana smart sana, lakini ukileta mambo yako ya kipuzipuzi,
Bwana, Mzalamu mwenzio Haji Manara anaonekana anaoa, baadaye anaacha mwanamke, anaoa mwingine.
utawajua.
Sasa hivi amemuoa mwanamke mwingine yuko naye. Ile ni nzuri, lakini kile anachokifanya.
Manara mimi kwanza upande ndugu yangu wa mtaani. Manara bwana sio mtu wa tabu tabu. Na nyumba siku zote bwana maua. Na Manara toka utotoni, Manara alikuwa sio mtu wa kukaa kaa, wa kutiatia huruma. Kama asimfahamu Manara. Sasa kuoa na kuacha.
Atitii huruma.
Kwanza kuoa kunataka uwezo. Umeona bwana? Na kama una uwezo, kwani sasa mtu ukakaa peke yako peke yako kaa dume la mbwa? Wewe hata Mbezi kwa Usufu pale inakufa sana midume, alafu mbwa nake. Kwa hiyo kama kalipata ua la kupumzika, pumzike. Shafanya kazi ngumu, rudi nyumbani upokelewe bwana.
Mbona wewe una mke?
Nani mimi? Sasa wewe unataka mimi nitembee naye kama tai bwana? Mimi sitembei naye kama tai.
Ila yupo.
Nakosekana vipi? Wewe mlumu unakosaje mwenzio? Lazima uwe na mwenzio. Sasa Manara yeye ndo shughuli zake. Manara mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini.
Nikikwambia mtoto wa mjini, mtoto wa Kariakoo kweli kweli kindakindaki. Na rafiki yake wa karibu anaitwa Lama Mjuba. Hiyo timu si mchezo. Yaani mimi nakwambia, mimi nikikwambia hivyo yule mjukuu wa Biki Nogile. Nyumba yetu sisi ilikuwa hii ya kwake hii. Mtoto wa mjini kweli kweli. Na hizi kusema sema sijui nini. Hivi yeye ndio shughuli zake. Kwanza unajua siku zote bwana, kila mmoja ana staili yake.
Ndio.
Ya kutafuta riziki.
Ndio.
Hata baharini ukienda, mwingine anaenda na mshipi, mwingine anaenda na wando, mwingine anakwenda na, wengine ndo wanakwenda na vijavu, wengine wanaenda na majarife.
Ni kweli. Hapo
Kwa hiyo kuna vitu vingine huwezi kumzungumzia mtu vitu vyake binafsi.
Kweli.
Ile staili yake mwenyewe. Kuna mwingine anatoka Ulaya kuja kuangalia nyani tu. Sasa wewe kama wewe ukuchukua mzigo bwana, pata twiga kama yule, mwacha atambae, atambe.
Au sio?
Ndio inavyotakiwa wakati wake wewe.
Ndio inavyotakiwa.
Kwani ukienda Komoro unaweza kumkuta hata muuza sigara bwege na kilemba, ndio utamaduni wao.
Kule Times uliondoka ulikuwa unadai, kuna pesa ulikuwa unadai, walikulipa?
Bwana wewe, usikumbushe makaburi bwana. Unajua hakuna kitu kibaya kama sehemu uliondoka alafu kwa unaizungumza vibaya. Si wengine tuko kama ndege wa mpunga bwana. Hata ukizungumza wewe utazungumza nini? Hata kama ukulipo utaenda kulalamika wapi? Lakini mwenyewe alikwamba wewe maana bwana, wewe unataka kuniambia Jumaa hujui kama kuna watu wanakudai? Wewe hujui? Au hujui kama kuna watu wanawadai?
Najua. Najua.
Sasa kama ulipi, basi yupo hakimu asiyehukumiwa atalipa tu. Si yupo Mungu.
Umemwachia Mungu.
Ndio maana utakuta kuna sehemu nyingine unaweza ukaingia moto, ukafanyaje? Madeni ya watu. Unaweza ukapata maradhi wewe. Ukaa kila siku uponi, kumbe una madeni ya watu ulipi.
Ndio. Kweli.
Lakini huwezi kwa mtu akufuate. Wewe unadaiwa, unajua. Mimi bwana fulani ananidai.
Lipa.
Nimpe chake basi. Kama ukisema usimlipe basi. Lakini yupo hakimu asiyehukumiwa.
Kweli.
Atatimiza sheria zake, alafu baadaye utakuja kujijutia. Kwa hiyo
Niliona katikati ulipata dili la kampuni gani? Ilikuwa ni Serengeti ama ni bia gani? Kuna bia ulipata kazi ukawa kama mshereheshaji.
Mpaka sasa hivi bado hiyo kazi ipo na tunaendelea nayo na tunaendelea vizuri.
Okay. Okay.
Kampuni inaitwa Amplify na kazi inaendelea vizuri kabisa.
Hongera sana.
Kazi ile ni kwa mimi, Mwalimu Julio na Sekiro Chambua.
Ndio. Wale wachezaji walishapatikana au bado?
Wapo na tuko katika kumalizia malizia sasa.
Mko kwenye kumalizia. Leo utaniachia umate umate kidogo, nasikia mkataba ulikuwa mzuri.
Sasa bado hujaisha bwana. Mkataba wetu hujaisha. Alafu mkataba ni siri ya mfanyakazi na kampuni yake.
Ndio. na mwajiri Ndio. Lakini hata kidogo bwana, mimi mwanao.
Dunia ishi leo. Kwa hiyo tunafunga mjadala.
Tutafunga tapata chochote.
Maana na mimi nina tui liko jikoni.
Mzaramo, kuna vijana wengi ambao wanakutazama wewe kama moja ya watu ambao wanaofurahisha, lakini wanatamani sana kuja kuwa watangazaji, kuwa washereheshaji kwenye hii kazi yetu. Unawaambia ujumbe gani?
Kwanza muelewe huko kugumu. Kwanza kuna fitina na mizengo. Hiyo mjue.
Huko kuna fitina na mizengwe.
Ukifanya kazi vizuri shida, usipofanya kazi tabu. Lakini usikate tamaa, pambana. Usifikirie huku kuwepesi, huku kugumu kweko. Kuna mizengwe, hata huo mpira una afadhali au siasa. Nakwambia bwana sauti yake mbaya. Sasa mimi naimba taarabu hapa. Kwa hiyo karibuni, msiogope.
Ukifanya kazi vizuri ukifanya vibaya
balaa, balaa. Ila mizengwe ipo.
Mizengwe ipo. Hiyo ndio umewachia ujumbe.
Kwa hiyo ujumbe huo. Kwa hiyo ukae ukielewa unakuja kwenye sehemu yenye mizengwe. Naweza kwenda kushuti.
Ndio.
Mtu akakwambia betri alionekana. Mara dereva anakwambia oh, gari sijui siku hizi gari zingine zinatumia gesi, gari haina gesi. Gari haina gesi, tunachoma mahindi hapa sisi, tunapika ugali, tunasonga ugali hapa.
Mzaramo, ukitoka Clouds sasa hivi unaenda wapi? Ama
naenda kulima tu sasa hivi. Sitaki redio yote.
Hutaki redio yote?
Naenda kulima tu. Jua lishakuchwa tena.
Au sio? Mzaramo, mimi sina tena bwana, tumemaliza bwana.
Naenda kulima tu. Kwanza pale sisi tunapeana elimu ya mambo mengi. Sio unakaa kaa kila saa
Nitafutie basi nani eneo huko Kisiju mzee wangu, tukitoka huko tukalime. Kazi zisha.
Wewe umeshindwa kulima Musoma, unaweza kulima Kisiju. Kwani Musoma si wako wa kulima huko, mbona umekimbilia Dar es Salaam kwenye redio? Bwana, dunia ishi leo au sio?
Dunia ishi leo.
Chao.
Usiondoke kwanza, tulia mimi nifunge bwana. Nataka una haraka wakati mimi ndo natakiwa nikuruhusu.
Basi leo nitafute mgambo leo. Nitapata hela nyingi sana leo.
Au sio? Bwana, asante sana kwa kuchagua Kishamba TV na asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Juma Hayo, nilikuwa na Mzaramo Mbwiga wa Mbwiguke na tulikuwa tunakumbushana mambo mbalimbali na mambo mengi ndani ya Face to Face. Tukutane tena wakati mwingine, mara nyingine. Kwaheri kwa hivi sasa.